Qala jalla wa ala, Allah amesema fi kitabihi, katika kitabu chake, waman yatawakkal ala Allah, na yule ambaye atamtegemea Allah jalla fi ula, fahuwa hasbuhu, hakika Allah anamtosha, hakika Allah anamtosha mtu huyo. Wapenzi katika imani, watu wengi wanafeli mahala hapa katika jambo la kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kumkuta mtu hataki kufanya kazi, hataki kujishughulisha, hataki kujituma, lakini ukimuuliza anakwambia tawakkaltu ala Allah, mimi nimetegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La, bal tawakkalta ala Allah, bali umefanya uvivu na kubweteka kwa Allah. Allah hamtaki mtu huyo. Wakati mmoja Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya swala aliona grupu la watu limekaa, akawauliza, munafanya nini? Mbona mumekaa baada ya swala? Wale mabwana wakasema, sisi tumetegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah jalla fi ula, kwa hii ibada ambayo tunayoifanya atatufungulia milango ya riziki, atatupa riziki. Ndiyo maana tumekaa hapa, tumemtegemea yeye atupe riziki. Umar aliyasema maneno haya, la yaqudanna ahadukum, asijaribu kukaa mmoja wenu, asijaribu kubweteka mmoja wenu, asijaribu kufanya uvivu mmoja wenu, an talabi riziki, kutokamana na jambo la kutafuta riziki. Wayaqulu, na aanze kusema Allahumma rabbi ruzukni, ewe Mola wangu mlezi nipe riziki. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua anna samaa, hakika ya mbingu ya Allah, la tumtiru dhahaban wala fidda, hainyeshi dhahabu wala fedha. Umari aliwatimua wale watu ndani ya msikiti, akawaambia kwendeni mkatafute riziki. Unaona, baadhi ya watu wanaelewa makosa jambo la kumtegemea Allah jalla fi'ala. Watu wanaelewa makosa jambo la kutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud anasema, hakika yangu mimi namchukia mtu ambaye kwamba anayekaa hana shughuli, hajishughulishi na mambo ya dunia wala hajishughulishi na mambo ya akhera. Yeye amekaa tu, kila unapomuona amekaa, hayupo kwenye mambo ya dunia wala hayupo katika shughuli za akhera. Ibn Mas'ud anasema mtu huyo mimi namchukia. Mfano mzuri Sheikh wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi iliyopokewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Mtume anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Mtume anasema lau nyinyi Waislamu, lau nyinyi wanadamu mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, hakika ingewapa riziki kama mfano anavyompa riziki ndege. Anatoka akiwa na njaa, akirudi jioni ameshiba, amebebea wanawe chakula. Chukua huu mfano wa ndege hapa. Ndege huyu lau kama engekaa kwenye kile kijumba chake akasema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi sina makosa, sikuasi, nataka riziki inifate hapa kwenye nyumba yangu, ingepata riziki ndege yule? Hapana, bali aliamua kutoka yule ndege. Kule kutoka kwake sasa ndiyo kumtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu, ili Allah akupe, toka ukatafute, sio ukae ndani ya nyumba Allah atakuletea. Atakuletea kitu gani? Chukua mfano wa ndege, hii ni elimu tosha. Hawezi kukaa kwenye nyumba yake, anajua mimi nina watoto, lazima nitoke nikatafute riziki. Kule kutoka ndiyo sababu Allah anampa riziki, anashiba, anawaletea watoto wake chakula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema waman yatawakkal ala Allah, na yule ambaye atamtegemea Allah fahuwa hasbuhu, basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Hii ni Suratu Talaq Aya nambari 3.